Tunafahamu kwamba tumekuwa na changamoto kubwa sana ya vyumba vya madarasa, matundu ya vyoo, lakini maabara za kujifunzia kwa vitendo, lakini upungufu wa madawati kulingana na idadi kubwa ya watoto tulionao. Kwa kupitia changamoto hizo tumekuwa tukiziwasilisha serikalini kwa namna tofauti tofauti, na nitumie nafasi hii kuishukuru sana serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwa wakati wake. Nilikutana na walimu pale Pamba Sekondari, kwa nikaahidi kuleta kata ya Pamba madawati 100, na leo ndio siku nimekuja kukabidhi madawati 100, na ilikuwa tupeleke kila sekondari angalau madawati machache 30, lakini tukasema kwenye tafakuri haitakuwa na tija, ni bora tuchague shule mbili ambazo tupeleke madawati 50 50. Hata tukisema darasa moja likapata, tutakuwa tumefanya kitu kikubwa. Na hivyo tumeamua madawati haya 100 tuyagawe Bugarika Sekondari na kwenye sekondari ya Mlimani. Kwenye elimu ya sekondari peke yake tunazo shule 13 ambazo tunajenga majengo ya mfumo wa ghorofa. Na kama mnavyoona hapa shule ya sekondari Bugarika, kwa kata ya Pamba tuna shule 4, na kati ya shule 4 hizo ukiondoa Mwanza Sekondari, Pamba Sekondari, Bugarika Sekondari, Mlimani Sekondari ni moja ya kata iliyofaidika na shule 3 kuliko kata nyingine yoyote ile. Kwa hiyo tunafahamu kukamilisha kwa majengo haya tu ya ghorofa peke yake tutakuwa tumejenga madarasa 266 ya ghorofa peke yake.
Ongeza chachu kwa wanafunzi kujifunza na kuweza kusikiliza mwalimu vizuri. Na tunamshukuru pia kuiunga serikali mkono, kwa maana hii ni kazi ya serikali, lakini pia na yeye kwa moyo wa upendo ameweza kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Tunamshukuru sana na tunaomba uendelee kusaidia kwa sababu haya ni maendeleo mazuri ya kata yetu ya Pamba.
Kwa majina naitwa Mwalimu Hakimu Mafuru, ni afisa elimu sekondari halmashauri ya jiji la Mwanza au Nyamagana. Kwa kweli tunamshukuru Mheshimiwa mbunge kwa jitihada kubwa aliyoifanya, kwa sababu halmashauri yetu kwa ujumla tuna upungufu wa madawati mengi sana, ambayo hata tukianza kutengeneza leo inaweza kufika hata miaka mitatu tukawa bado hatujakamilisha. Kwa hiyo sehemu ya mapungufu hayo tunashukuru Mheshimiwa mbunge kwa jitihada hii, maana shule hii kwa darasa zima sasa litakuwa na wanafunzi na madawati, maanake watakaa kwa raha na mstarehe. Tunahamasisha Mheshimiwa mbunge wetu tunayempenda aendelee kufanya hivi hata katika maeneo mengine.
Kama inavyofahamika uhaba wa madawati kwa vijana wetu, mbunge amepunguza tatizo hilo, ametuletea dawati hizi ziko 50. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Tuna changamoto sana ya madawati. Kwa hiyo nishukuru sana, madawati haya yataenda kutusaidia sana kupunguza tatizo la madawati madarasani mwetu.
Itapunguza idadi kubwa ya wanafunzi kukaa chini, na vile vile faida kubwa ni kuleta usikivu kwa walimu na kuandaa mazingira bora ya ujifunzaji.
Kuwamshukuru Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kujua changamoto tulionayo ya uhaba wa madawati na kuweza kutusaidia madawati katika shule yetu. Pia na Mheshimiwa Mbunge Stanslaus Mabula, tunashukuru sisi wanafunzi wa wilaya yako kwa kuweza kutusaidia kwa hichi kiasi, lakini pia tunaweza kushukuru kwa kuweza kutusapoti katika swala zima la michezo, kuweza kutusaidia mipira, na pia ameahidi ataweza kutuletea jezi.
Tunamshukuru Mheshimiwa Mbunge kwa kuweza kutusaidia kuleta madawati haya 50, kwani ameweza kutuwezesha wanafunzi kuweza kukaa darasani vizuri, kwani kwa tuna upungufu wa meza na madawati. Kwa kuwa ameweza kutusaidia kuleta hivyo viti, tutaweza kufanya vizuri na kujitahidi katika masomo yetu.